Klabu ya PSG imeibuka na ushindi wa mabao 4-5 dhidi ya nyota wa ligi ya Saudi Arabia ambao walikuwa wakiongozwa na nahodha Cristiano Ronaldo katika mchezo wa kirafiki ambao ulipigwa katika dimba la kimataifa la Fahdi huko Riyadh katika taifa la Saudi Arabia. Cristiano Ronaldo akawa amefanikiwa kupachika mabao mawili akiwafungia mastaa hao wa klabu hizo mbili kwa maana ya Al Hilal pamoja na Al Nassr, akipachika bao la kwanza katika dakika 34, lakini pia bao la pili katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza. Mbali na hapo pia Hyun So Jang akawa amepachika bao la tatu kwa timu yake hiyo ya mastaa wa Al Hilal pamoja na Al Nassr, ikiwa ni katika dakika ya 57, huku Talisca akiwa amepachika bao la 4 katika dakika za nyongeza mwishoni kabisa mchezo huo ukiwa unakaribia kutamatika. Lakini kwa upande wa klabu ya PSG, wao walifungua ukurasa wa mabao na mchezaji Lionel Messi akifunga mapema kabisa katika dakika ya 3, huku Marquinhos akiwa amepachika bao la pili katika dakika ya 43. Sergio Ramos kipindi cha pili kinaanza tu dakika chache, dakika ya 54 akapachika bao la tatu. Kylian Mbappe akawa amepachika bao la 4 katika dakika ya 60, huku Ekitike katika dakika 78 akawa amefunga ukurasa wa mabao 5 dhidi ya 4 ambayo waliyapata Al Hilal pamoja na Al Nassr. Huenda hii pengine labda wanasema kwamba inaweza kuwa ni mechi ya mwisho ambayo imewakutanisha mshindi wa mara 5 Ballon d'Or kwa maana ya Cristiano Ronaldo dhidi ya mshindi wa mara 7 wa tuzo hiyo ambaye ni Lionel Messi. Siku ya jana pia cha kuvutia ni pale ambapo picha mbalimbali zilikuwa zikiwaonesha Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo wakiwa wanafanya mazungumzo hivi, na kisha wakawa wameshikana wakakumbatiana na picha zikapigwa kuashiria kwamba kulikuwa kuna amani. Na hapo ndipo ambapo stori zikaibuka, ebane, wale ambao mnasema nyinyi ni magoti wawili wamekutana na wamefanya mazungumzo na pia wamepiga picha kwa pamoja. Mbali na hapo pia katika mchezo wa jana Cristiano Ronaldo aliibuka kuwa ndio nyota wa mchezo wa siku ya jana, na kweli alikuwa anaonekana kung'ara zaidi. Sasa hicho ni kile ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa muda mrefu kuhusiana na klabu ya PSG, wao waliofunga safari mpaka Riyadh, Saudi Arabia kwa ajili ya kukiputa ama kukipiga na klabu mbili ambazo zimeunganika kwa pamoja kwa maana ya Al Hilal pamoja na Al Nassr.